Hii gasi ilianza kuleak saa 10 usiku na by 5 tukaita OCS, nikapigia sub chief simu, tukapigia hata mwenye hii factory simu na wakakuja. Kutoka hapo wakangojea gari ya fire ikuje ya kupima moto, kwa sababu niliuliza mwenyewe akaniambia iko pahali valve imeleak na gasi ilikuwa imejaa kwa hii kijiji, hakuna mtu hata alikuwa amelala hapa. Na kutoka hapo wakati gari ya fire ilikuja, kabla ipime ndio hii gasi ililipuka. Kulipuka kutoka hapo ikatoa moto. Sasa mwenyewe tulikuwa tunaongea na yeye na hata iko pahali imekusa hiyo moto ilikusa yeye, lakini mi niliweza kutoroka.
Only two people got slight injuries due to the cause of the fire. We are yet to establish the cause of the fire, but the whole plant has been ruined by the fire. We are now yet to establish because the owner has to produce the documentations for the plant.
Hii lazima hii viwanja inaonekana hakuna haja ijengwa karibu na raia, kwa sababu kama hii moto ingekuwa karibu na manyumba, hata bahati ni pahali iko hakuna manyumba iko karibu sana, lakini bado hata kwa hii manyumba iko karibu, madisi ilichomeka sana. Hii gasi ilikuwa imeleak muda mrefu sana, hiyo ndio shida kubwa.
Iwe na gari mingi ambayo itakuwa every sub county iwe na gari yake, kwa sababu hii moto tunaona imekuwa mingi na gari zimekuwa dogo. So tukiingia katika bunge, mjadala wa kwanza tutafanya ni hii ya zimamoto, ili watu wetu wasaidike, kwa sababu tumeona hasara mingi sana kwa moto.